Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na DC Mwijaku, kipenzi cha Watanzania. DC ameamua kuwalipua Diamond Platnumz pamoja na Zuchu baada ya uzinduzi wa albamu ya Harmonize kuhudhuriwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu. Baada ya tukio hilo, DC kupitia ukurasa wake huu wa Instagram amekuja kuandika ujumbe huu hapa ambao tunaenda kunukuu kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na mpenzi wake Zuhura. DC alianza kwa kuandika hivi: Mwambino kila akiingia mtandaoni anakutana na mama akiwa na mwanae Konde. Anajikuta anazima data, anamtazama Bi Zuhura, wanalia pamoja. Ha? Moja kati ya ujumbe ambao ameuandika DC Mwijaku kwamba Diamond Platnumz kila akiingia mtandaoni anakutana na video za rais akiwa na mwanae Konde, anazima data, anamtizama Zuhura mpenzi wake, wanaanza kulia kwa pamoja. Lakini ya kuishia hapo, akaendelea kwa kuandika hivi: mshikeni Mwambino asije kujinyonga huko aliko na Malela Queen pumbavu. Ha? Ndo basi tena Konde huyo, kiki zenu zaidi. Akaweka emoji za fire kwamba mshike Diamond Platnumz wasije akajinyonga yeye pamoja na mpenzi wake Zuhura. Basi Harmonize ameshawaacha, ameshakuwa kapteni huyo, ameshasepa na kijiji. Lakini mashabiki mbalimbali baada ya ujumbe huo wa DC akiwalarua vikali Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, mashabiki na wao wakaja akaandika maoni yao. Huyu hapa akaja akasema kwamba wewe shughuli ya Harmonize ila Nasibu anauliziwa huogopi, baada ya mheshimiwa rais kumuulizia Diamond Platnumz alimuulizia Rayvanny na wengine kina Dimples, lakini huogopi kama shughuli ni ya Harmonize anauliziwa mtu fulani yupo au hayupo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba clip ya shoot ya Komasava wimbo wa Diamond Platnumz imezima uzinduzi wa album ya CCM jana. Akaweka emoji za kucheka. Oh, kwamba ile album ya Harmonize ni album ya CCM. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba na wewe unamuwaza muda wote kama umeachwa vile. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba usiku atawasumbua sana. Ene shoot biology, akaweka video imebuma hiyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba uzuri mwamba huwa anajibu kwa vitendo. Uzuri wa Diamond Platnumz huwa anajibu kwa vitendo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Diamond aliita wasanii wakafanya wimbo wa Superwoman na kaandaa tamasha na alimwalika rais, alimpa tuzo ya mwanamke bora wa nguvu na mpaka waziri mkuu alikuwepo. So hicho anachofanya Harmonize ni marudio kwamba Diamond Platnumz alishawahi kufanya tukio kama hili, alimwalika rais akampa na tuzo, alikuwepo mheshimiwa waziri. Kwa hiyo hiki ambacho anajaribu kukifanya Harmonize ni marudio ya kile ambacho Diamond Platnumz aliwahi kukifanya. Lakini huyu hapa akaja akatia maoni yake akisema ya kwamba huyu alianza kwa kusema kwamba mmeona albamu haijaenda, mmeamua sasa kupita na upepo wake ili watu waanze kuwafuatilia, katika emoji za kucheka. In short, watu wa WCB noni tuko busy na Komasava, tupo zetu Ufaransa. Sasa hivi tuna shoot video ya kwenda, kwamba watu wa WCB baada ya kuona albamu yao imebuma, yani Konde Gang, wameamua kupita na upepo wa WCB. Sasa WCB na wao wako busy na Komasava, wanashuti video ya kwenda mjini. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mama mwenyewe alimuulizia Mwambino, akaweka emoji za kucheka. Umeona kama mama anampenda zaidi Mwambino? Mama mwenyewe alimuulizia Mwambino, huoni kama mama anampenda zaidi Mwambino? Lakini jamaa anauza jamani, Diamond Platnumz ni kama vile mme wake. Lakini huyu hapa akaja akaweka emoji za kucheka akasema da, na simba la masimba huwa anakupa jambo jambo, anakupa jampa jampa kinoma, yani hutuliagi bila kumsema, kwamba simba la masimba huwa anampa jampa jampa sana Mwijaku, hatulii bila kumsema. Tia maoni yako hapo ukizungumzia kuhusiana na hiki ambacho amekuandika DC Mwijaku.